Jina naitwa Owen Patrick Mwakyokile, ni shuhuda wa ajali iliyotokea hapa Mbembela. Gari lori lililofeli breki limepiga bajaji na majeruhi waliotoka, baadhi zao wamekimbizwa hospitali, ila baadhi zao wametuacha. Kuna baadhi wengine tumewabeba kwenye bajaji na mimi mwenyewe nilikuwa nimembeba mmoja kumpeleka kule, ila kuna wengine tayari tumeshaacha kule wanaendelea kuhudumiwa, ila kuna wengine wenyewe wameshatuacha wameshaenda kuwekwa kwenye majokofu moja kwa moja tayari. Tunashukuru serikali imewahi, ila tunachoomba, ombi letu kwa serikali, sisi ndio tunapata majanga, tunaomba upande wa njia ya malori itengenezwe, njia ya malori itengenezwe. Sisi ni wahanga wa hii barabara. Watu wengi wamepoteza familia kisa hii barabara kuhusu malori. Kuna hapa, kuna mteremko Mbalizi. Hizi ndio sehemu mbaya zaidi.
Na 7 mwezi wa 11 mwaka 2024 majira ya saa 12:30 kwenye hili eneo la mlima Simike, eneo hili la Mbembela, kata ya Nzovwe, tarafa ya Iyunga, gari lenye usajili namba T 537 DNC na tela lake T 241 ARG aina ya FAO likiwa limebeba kemikali aina ya salfa likiwa kwenye hii barabara ya Mbeya kuelekea Tunduma, fika kwenye eneo hili ambalo limelitaja, dereva alishindwa kulimudu gari kwenye huu mteremko, na matokeo yake likasababisha ajali ya kugonga magari 6, bajaji 4 na pikipiki 1, na matokeo yake kusababisha vifo vya watu wawili mpaka sasa na majeruhi 10 ambao majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu kwenye hospitali ya taifa ya kanda, hospitali ya kanda mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo majeruhi wanaendelea na matibabu katika hospitali yetu ya kanda Mbeya. Tunaamini hali yao inawezekana ikaendelea kuimarika kutokana na juhudi zinazofanywa na madaktari tulionao katika hospitali hii. Sasa hivi tunachokifanya kama mnavyoona, vyombo vinaendelea kutoa haya hilo gari lililoangusha hiyo iliyomwaga hiyo salfa hapo na kupata ajali, na vile vyombo vingine ambavyo vimeharibika vimekwisha tolewa barabarani. Baada ya muda barabara tutaifungua ili magari yaanze kupita na kuendelea na safari kama kawaida. Wakaguzi wa magari waliofanya check up kwenye hiyo magari linaonekana liko vizuri. Sasa ninaposema kwamba ameshindwa kulimudu ni uzembe wa dereva, na ndio maana una baada ya ajali ametoroka kwenye eneo hili la ajali. Tunaendelea kumtafuta. Tukimpata hatua kali zitachukuliwa dhidi yake kwa sababu limekaguliwa kule juu. Kwa hiyo ni yeye tu ameshindwa kulimudu hapo kwenye mteremko.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.